Katika tangazo la hivi punde tu la shirika la Nacada, umri wa mtu kuanza kunywa pombe yoyote humu nchini sasa ni miaka 21. Tangazo hilo litawatenga wale ambao ni wapenzi wa vileo ambao wako chini ya umri wa miaka 18, hasa huku Pwani ambako watu wengi hushabikia pombe ya mnazi.
Hata kanisani kuna sheria. So kama itatolewa kwamba hiyo ndio uamuzi na sheria kama hiyo kwamba mpaka mtu afikishe miaka 21, lazima kunajulikana kwamba kama mtu hajafikisha pengine miaka 21, utafiti umefanywa na anakunywa pombe, kuna madhara ambayo atapatana nayo, maanake bado ni mchanga. Hiyo itakubali, itabidi ifuatwe kulingana na sheria venye iko.
Pombe ya mnazi ni moja ya bidhaa nyingi za mnazi ambayo ina manufaa ya moja kwa moja kiuchumi katika mwambao wa Pwani.
Kutoka utotoni kwetu, nilipozaliwa mimi, nilipofungua macho, mnazi ndio ulitusomesha, ulitulisha, ukatupatia mahali pa kulala, angalau na sisi tukaonekana tu watu.
Hapa mjini Kilifi bidhaa hii huletwa mjini na wachuuzi wanaoinunua kutoka kwa wagema huko mashambani na kuwauzia wauzaji ambao nao huwauzia wanywaji.
Naleta huu mnazi, natoa chumani na roka, naenda kukusanya huko na kuleta huku kujiangusha. Naleta lita kama 100, saa nyingine 150 juu ya baridi kule, wakati mwingine unapata, wakati mwingine unakosa. Nanunua kule ndo naleta huku sasa kujiangusha. Kuna wengine nawauzia, kuna wengine nawaangushia mpaka wauze, ndo kifika kesho kutwa ndo ije nichukue pesa.
Wanywaji huinunua pombe hii katika maskani zinazojulikana kama mangwe.
Mimi mjukulu wenu ni haha na kazi yangu ni sishomere na sina ujuzi wowote, lakini hii kazi naienza kwa sababu uchenenda hatu chitsohera mtu tupa vifu kaimala ku apply na makaratasi.
Lakini inadaiwa kuwa huwa ina changamoto nyingi njiani kabla bidhaa hii ifike salama mangweni.
Kule kwetu tayari ni hawa maskari wa Ngerenya, juu wakikupata kwenye junction wanataka wakusimamishe. Kaangalia pikipiki yenyewe imekula mafuta 300, halafu hiyo faida yenyewe ni kama 5,000 ama 2,000 ama 4,000. Sasa askari amekushika umempatia 2,000, ni kama ile faida yako amechukua ya askari. Sasa wewe itakuwa unang'ang'ana, lakini ni kama hakuna kitu.
Polisi wanatutesa, polisi wanatutesa. Ikifika saa 1 polisi wameingia hapa tayari wanataka pesa. Hawataki kujua umeuza wala haujauza, wanataka pesa. Na hii kazi ndo nimetegemea, nilishe familia yangu, nilishe mamangu, nilishe kila mtu. Mimi ndo mama, mimi ndo baba.
Lakini mbali na ugumu huo, ni biashara ambayo ina faida zake si haba.
Msara mangwe ni mzuri kwa sababu ni pesa, wanatusaidia kulinda watoto.
Mimi kwa kusomesha, kulisha watoto, mimi mwenyewe kujilinda pia na wazazi wangu pia wananiangalia kupitia hii kazi.
Maskani hizi zinazojulikana kama mangwe pia zimetokea kusimamia mgao mkubwa wa pesa hasa kwa kina mama. Mwenye mangwe hutengeza faida zaidi ya hawa wafanyikazi mangweni ambao pia wana changamoto zao.
Sasa sina mangwe kwa sababu ya changamoto fulani zilinipitia, but nilikuwa na banda hapa.
Faida ya kuuza pombe, we mwenyewe kama ni kazi yako mwenyewe ukifanya ile faida huwezi kosa. Kwa sababu hata mimi mwenyewe kama nimeandika mtu akiuza chupa 20 lazima hapa awe kuna shilingi 400.
Yeye ndo anajua mwenye analipa mwenye banda, yeye ndo analipa askari 50 kila siku. Kwa hivyo hiyo 30 akichukua ni sawa na huyu muuzaji wake achukue 20 kama wameganya sawa kwa sawa, kwa sababu kuna 10 yenye ataekeza huyu ya mwenye banda na ni ya mwenye banda, kwa sababu hapa si mahali kwake, hapa ni amekodisha.
Inadaiwa kwamba mnazi hauenziwi sana na viongozi wa Pwani kama inavyoenziwa migukaa na viongozi wa kule inakotoka.
Na ile jambo ambalo mimi linanishangaza ni kwamba Cecilia Mbarire alitetea sana muguka kwao, manake yeye anajua ni ndio kitega uchumi chao. Lakini ile ambayo tunashangaza wa pwani, viongozi wetu, hakuna mwenye ambaye anatusaidia, hakuna mwenye anatutetea. Na huu mnazi ni kwamba uliambiliwa tangu wakati wa Kibaki kwamba mnazi nao unywewe, manake imejulikana ni kitega uchumi cha wapi, cha pwani.
Pombe hii pia huuzwa vilabuni na imeanza kuwa na ushindani mkubwa kwa bia.
Mnazi haina chemical. Wazee wetu wa kitambo walikuwa wanapenda mnazi, unaelewa? So sisi tumelelewa kwa mnazi. Mimi naangalia bia iko expensive, mnazi ni cheap.
Ni kinywaji cha kitamaduni ambacho kabla kinywewe kina matambiko yake ya kimila.
Nasubiri customer, si ndio? Nafanya hivi, natoa mrija huu, Nasemaje? Haya basi beko hasani hasachijiriama we nawe.
Haya.
Namba beko maza kuche na kulume mwakombe mbari ya gambo. Uwe tawe kombe were unanua uchino na wenya la minazi. Alafu mimi mudzukuluwo nirie haha wawe kombe ne wawe kombe mnoko mdzini. Wawe kombe. Vivi bai nzenjirangu kazini na mala piripiri. Customer vadze na pesa na maelewano kwa henzi magombano. Imani kwa imani biashara yenderere. Uwe tawe urie kuko na wawe. Baraka piripiri customer vadze. Chenda vivi sasa. Naenda.
Hunywewa kupitia vifaa vinavyojulikana kama mboko na mirija.
Hii ni mboko lakini hii tunaitumia tu kwa saa hii tumekuwa wastaarabu, tunataka hizi. Lakini mboko zenyewe zile zenye tulikuwa tunatumia hapo zamani ni hizi. Hata hii nayo ilitengenezwa miguu, sio ni mwanzi huu. Lakini mi wakati niking'ora na macho hivi, nilikuwa subiri mboko izunguke hivi, kitoka kwangu ienda kwa huyu izunguke hivi. Lakini saa hii kumebadilika. Lakini hao wenzetu kuvuka huko wanaingiza na sumu za mamba. Sasa ndio utapata kila mtu anakunywa na mboko yake. Tena hata akienda kwa choo itabidi aibebe, kwa sababu hakuna venye naweza kukuamini wewe hata kama tuko sote.
Na pombe hii ina majina matatu kulingana na kama ni ya leo ama ya jana au ya juzi.
Hii ni fresh, imeletwa leo. So ikilala kesho ni kilalo. Ikilala tena inaitwa kilalira.
Pia kwa mjibu wa dada huyu, ina faida zake fiche.
Kula vizuri, kunywa chupa mbili, ingia mechi, utaenjoy. Hii huamshi, ni sukari, huamshi. Kilalo ama hiyo kilalira hiyo, piga moja, enda uwanjani, mama atakusifu wewe, hata kama umetoka kwa nyumba ndogo, hata jua. Kazuchi kuniricha kazuchi, kazuchi kunitsulusa kazuchi, kazuchi kuniricha kazuchi, nenda kazine kazuchi, kazuchi kuniricha kazuchi.
Kanatsama, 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 kanatsama. Kazuchi sina ra kwamba undaninwa haha hedunda ntsukula galole uwe uzienigula. Yaani kuna mafumbo mengi sana kwenye Kazuchi huniachi, kwa sababu mwenyewe anasema ni tamu sana sikuachi, alafu kanakwambia basi utaninywa hapa ama utanibeba. Ni mashauri yako wewe ambaye umeninunua. Nikiripotia Coco FM, mimi ni Lolani Kalu.
COCOFM, ladhayapwani.